Na mimi nawauliza nyinyi ambao mumeamua muko huko Jubilee headquarters, lakini mumeamua candidate wenu ako Orange House. Sasa mnangojea nini? Mnafanya nini Jubilee House? Si mtoke Jubilee House muende Orange House, kwa sababu mmeamua candidate wenu yuko pale. Bado mnatuongelesha nini wana Jubilee, watu milioni 8? Mnatuongelesha nini? Mshaamua kati ya watu milioni 8 hamuoni mtu ambaye anaweza, hata kama si Ruto, hamuoni mwingine kati ya milioni 8 ambaye anaweza kuongoza Kenya. Nyinyi mmeenda kule kutafuta mwingine kule Orange House. Please, my friends, this is a democratic country. If you have chosen that your candidate is in Orange House, do the honorable thing. Tokeni Jubilee House, muende Orange House, muendelee na huyo candidate wenu. Tutakutana na yeye huko kwa madebe. Mtafuteni mwingine wa kutisha na kushurutisha, sababu hii Kenya iko na sarakasi ya maajabu. Yaani mtu juzi alikuwa ametangazwa kwamba amefilisika, bankrupt. Saizi anazunguka kila mahali, anatuonyesha vile amenunua pombe ya bei ghali. Yaani hawana hata aibu. Ati sasa wananieleza ati mimi ati sijui mambo gani. Mimi nimechaguliwa na Mheshimiwa Rais sote kwa tikiti moja na Wakenya zaidi ya milioni 8. Mimi sijapatiwa kazi na matapeli. Mimi sijaajiriwa na wakora na brokers. So nataka niwaambie my friends, yale mmepata kwa ufisadi kuleni polepole. Wacheni kututapikia. Na mimi nataka niwaambie hivi, mimi nimechaguliwa na Wakenya pamoja na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa nia ya kutekeleza manifesto ya Jubilee na kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya kwa bidii na kwa kujitolea. Matapeli na wakora hawawezi eti kunipatia masharti, eti kunielekezea ati vitisho, ati kunishurutisha. Mnanishurutisha jameni kama nani? Mimi nimechaguliwa na watu milioni 8, nyinyi mmechaguliwa na nani?